Lazima apate dhamana. Kunayo masharti machache. Kwanza ni kuwa mtuhumiwa anaahidi kwamba atahudhuria katika kituo cha polisi, kwa sababu tunazungumzia police bail. Kwa hiyo iwapo mtuhumiwa amefanya kosa la jinai ambalo lina dhamana, ukitoa yale niliyokuambia 15 ambayo yamezungumzwa katika kifungu cha 151, basi mkuu wa kituo cha polisi anawajibika kumpatia dhamana. Lakini sharti jingine ni kwamba ikiwa anaahidi kuzingatia hayo masharti ya dhamana, kama unatakiwa ufike kituo cha polisi kwa ajili ya kushughulikiwa swala lako. Lakini pia hawa wadhamini, ikiwa ana wadhamini ama anaweza kujidhamini mwenyewe, lakini ikiwa wadhamini wake ni watu wa kuaminika, kwa sababu unawezekana kwamba amefanya kosa lakini hawako wadhamini sasa. Lakini sasa ikiwa wadhamini si watu wa kuaminika, basi mkuu wa kituo cha polisi anaweza kanyima dhamana. Mdhamini mwenyewe ambaye amechukua ile jukumu la kumdhamini, basi atajibika kwa mujibu wa makubaliano ambayo yamewekwa katika makubaliano yale ya dhamana. Mshtakiwa atafanya kosa ambalo lina dhamana, isipokuwa katika yale makosa ambayo 15 ambayo yametajwa katika kifungu cha 151 mabano 1 cha sheria ya Zanzibar, sheria namba 7, basi anayo haki ya kuomba dhamana katika kituo cha polisi, na mkuu wa kituo cha polisi analo jukumu, anawajibika kumpa dhamana mshtakiwa yule, na iwapo ataona iko haja ya kumnyima dhamana, basi lazima atoe sababu kwa nini anamnyima dhamana.
Imeanza kuwekwa wazi na katiba zetu zote mbili
Za nchi.
za nchi. Ukianza ile ya URT Constitution, United Republic Constitution of Tanzania, alafu unakuja na ile ya Zanzibar ya mwaka 1984 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2010.
Ya Zanzibar 84.
Hii haki ya dhamana imeizungumza vyema katika kifungu namba 12 mabano 1 mabano 6 imezungumza kwamba haki ya usawa wa sheria kwa watu. Kwa maana katika kifungu hicho na nukuu kimezungumza.